إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، إن العقيدة الصحيحة هي أساس كل عمل يقوم به المسلم، بل هو شرط لقبول أي عمل من الأعمال عند الله عز وجل. إخوة الإيمان، عقيدة sahihi ya Muislamu ndiyo msingi inayosimama kwa msingi huo ayu amal, bali ni sharti katika masharti ya kukubaliwa amal. فالعمل لا يكون مقبولا عند الله تبارك وتعالى إلا إذا توافر فيه تلك الشروط الثلاثة. Hakuna amali yoyote ikhwata al-iman itakayokuwa ni makbul inda Allah tabaraka wa taala illa baada ya kuhakikisha amali hiyo au mtenda wa amali hiyo mambo matatu. Jambo la kwanza ni al-iman, jambo la pili ni al-ikhlas, kulifanya jambo lile kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Al-amr الثالث متابعة هدي النبي صلى الله عليه وسلم ليبلوكم أيكم أحسن عملا. قال الفضيل بن عياض رحمه الله تعالى: أحسن عملا أخلصه وأصوبه، أخلصه ما كان خالصا لله، وأصوبه ما كان صوابا موافقا لهدي النبي عليه الصلاة والسلام. Kwa hivyo al-iman wal-ikhlas wal-mutaba'ah, vitatu hivi vitakapotimia ndiyo sababu ya kukubaliwa amali ya Muislamu. Falaqidatu sahiha hiya asasu kulli amalin yaqumu bihi almuslim, wa huwa shartun min shuruti qabuli dhalika alamal, وذلك لحديث عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما في الصحيحين أن النبي عليه الصلاة والسلام لما ابتعث معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه إلى اليمن، وكان ذلك في السنة الثامنة أو التاسعة أو العاشرة، مع هذا الخلاف إلا أن الأمر كان في آخر حياته عليه الصلاة والسلام. Mtume siku moja alimtuma Muadh ibn Jabal, a'lamu hadhihi al-ummati bil halali wal haram, kwenda sehemu za Yemen, na hilo lilikuwa mwaka wa 8 au wa 9 au wa 10, pamoja na khilafu zilizoko, ila wanavyoni wamekubaliana kwa hilo lilikuwa katika mwisho wa uhai wa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam Kuonyesha umuhimu wa al-aqidatu sahiha na kuwa ndio asasu kulli amal yaqumu bihi almuslim. Akamwambia Muadh ibn Jabal, ya Muadh, innaka ta'ti aqwaman ahla kitab falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, fa inhum ata'uka lidhalik fa'alimhum anna Allah aftarada alayhim 5 salawatin fil yawmi wal layla, fa inhum ata'uka lidhalik fa'alimhum anna Allah aftarada alayhim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim, fa inhum ata'uka lidhalik fa iyyaka wa kara'ima amwalihim wattaqi da'wata al-mazlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Wa sadaqa Rasulullah alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamtuma Muadh ibn Jabal akimuhusia kitu cha kwanza baada ya kupambana na ahlul kitabi wa sehemu za Yemen, na waliokuwa wakati huo si ahlul kitabi peke yake, walikuwa na wengineo min ahli al-kufri wash-shirki wat-tughyan, lakini Rasulullah alayhi salatu wassalam khassa ahlul kitabi bidhikr lianna ahlul kitab min ahli al-ilm. Kwa hivyo anamtayarisha Muadh ibn Jabal kuwa atakwenda kupambana na wasomi ambao watajadiliana na yeye. Sasa iwe kitu cha kwanza cha kuwalingania wao katika Uislamu shahadatu an la ilaha illa Allah, ni wahakikishe ash-shahadatan, wa huwa al-iqrar bil-qalb wat-talaffuz bil-lisan ma'a al-qabul wal-id'an annahu la ma'bud haqqun illa Allah azza wa jalla wa anna Muhammadan rasulullah. Mwanzo waihakikishe shahada. Fa inhum ata'uka lidhalik, watakapokutii ewe Muadh katika hilo na wakaihakikisha shahada kuwa hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala, na wakakiri kwa nyoyo zao na wakabainisha kwa ndimi zao kuwa Muhammad ni Rasulullah, basi waambie kuwa kuna sala tano ambazo zatekelezwa mchana na usiku. Watakapokutii katika hilo, waambie kuna sadaka, zaka ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amezifaradhisha kwa matajiri wao kuzipeana kwa mafukara wao, mpaka mwisho wa hadithi. Fadalla hadha alhadith ala anna at-tauhid huwa al-asas, anna al-aqida hiya ar-rakiza wa hiya rakizatu ad-din allati yaqumu alayha wa qiwamu as-sa'adati fi ad-darain. Kuwa al-aqidatu sahiha ayuha al-ikhwan ndiyo msingi wa dini. Kwa hivyo dini imesimama juu ya al-aqidatu sahiha, aqida sahihi, itikadi ya sawa, na ndiyo qiwamu saada, kufaulu kwako hapa duniani na kesho akhira ni biiqamati at-tauhid, ni kwa kuisimamisha tauhid wal aqidati sahiha, na itikadi sahihi. Walidhalika ayuha al-ikhwan la akhtara ala al-insan min al-inhiraf fiha, hakuna kitu cha hatari zaidi kwa Muislamu kama kuteleza katika itikadi sahihi. Na ili Muislamu aihami akida yake sahihi kutokamana na akida ambayo si sahihi, akida potofu ambayo wametukia katika akida hii potofu alfiraqu dhalla, aljamaat almunharifa an manhaji ahli sunnati wal jamaa, yajibu ala kulli muslim an ya'rifa al-asbab allati tuharrifuhu an al-aqidati as-sahiha wa manhaji ahli sunnati wal jamaa. Ni wajibu kwa kila Muislamu kujua zile sababu ambazo zitamfanya yeye kumtoa katika aqida sahihi ili aweze kuihami aqida yake. Wa min tilkumul asbab, katika jumla hizo sababu ambazo zapelekea kwa Muislamu kutoka kwenye barabara ya sawa, kutoka kwenye aqida sahihi na kuingia katika makundi potofu, ni tafashi aljahli bil aqidati sahiha, ni kuenea ujinga, watu kutoisoma aqida, watu kuipiga vita aqida. Na kuna na wengine maal asafi shadid, unapozungumzia Mazungumzo ya aqida, wanakwambia hupendelei kwa mazungumzo haya ila kuwatia Waislamu katika kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wanaona mazungumzo ya aqida ni chambo cha kuwatoa baadhi ya Waislamu wanaojiegemeza katika Uislamu na kuwatia katika kundi la wanaomshirikisha Allah tabaraka wa taala. Khatibu yoyote, shekhe yeyote, Muislamu yeyote ambaye hatopendelea mazungumzo haya, liyuraji nafsa, airudie nafsi yake, kwa sababu al-aqida ndiyo asasu kulli amal yaqumu bihi al-muslim. فالسبب الأول من تلكم الأسباب التي تحرف المسلم عن العقيدة الصحيحة تفشي الجهل بالعقيدة الصحيحة بسبب الإعراض عن تعلمها وتعليمها أو قلة العناية والاهتمام بها. Ujinga kuenea katika mlango huu kwa sababu ya kupuuzia kuisoma aqida kwa Muislamu au kwa shekhe msomi kutoifunza ile aqida sahihi. Ujinga unaenea namna hii, au kutokuwa na ihtimam na inaya na aqida sahihi, ukawa hujishughulishi. Wadhalika yuaddi ila nushu'i jilin la ya'rifu al-aqidata as-sahiha. Hilo ayu al-ikhwan litapelekea kupatikana generation ambayo itakuwa haijui chochote katika aqida, generation ambayo inamwabudu Allah tabaraka wa taala ala jahl, na pengine generation ile itukie katika kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu inma qamu amrahum biljahl duna ilmin wa basira. فهذا يؤدي لنشوء جيل لا يعرف العقيدة الصحيحة ولا يعرف ما يخالفها من العقائد الباطلة، فيعتقد الحق باطلا والباطل حقا. Na hii ndiyo natija iwapo jamii ikiwa haitojishughulisha kuisoma aqida sahihi, kuwa na hamu na itikadi sahihi, hatimaye itakuwa ni kuitakidi la haki kuwa ni batil na batil kuwa ni haki, wal'iyadhu billah. ولذلك قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: إنما تنقض عرى الإسلام عروة عروة إذا نشأ في الإسلام من لا يعرف الجاهلية. Hakika yale mashiko madhubuti ya Uislamu, tunqadh urwatan urwa, zitapomoshwa na kuangushwa moja baada ya nyingine, iwapo katika watu, katika generation kutakulia watu ambao hawajui chochote katika jahilia. Ni dharura watu waisome aqida sahihi na waisome aqida potofu ili waweze kushikamana na aqida ya sawa na wakae mbali na aqida potofu. Hii ni sababu ya kwanza, tafashi aljahl bil aqidati sahiha. Asababu thani, katika jumla ya sababu zenye kupelekea Muislamu kuachana na aqida sahihi na kushikamana na aqida potofu ni at-ta'assubu lima alayhi al-aba'u wal-ajdad. At-ta'assub, kuwa na uasabia kwa yale waliokuwa nayo wazee waliotangulia, wal-ajdad na mababu, watamassuku bihi wa in kana batilan wa tarku ma khalafahu wa in kana haqqan, kushikamana na yale tuliyoyakuta kwa wazee wetu hata kama ni batil, na kuacha chenye kukhalifu hicho, na chenye kukhalifu batil ni haki. Ukawa umeacha haki, umeshikamana na batil kwa sababu umeikuta kwa wazee wako, hutaki kujua. Hii ndio al-asabiyya al-madhmuma, at-ta'assub lima alayhi al-aba'u wal-ajdad, kuwa na uasabia na kushikamana na yale tuliyoyakuta kwa wazee wetu na babu zetu. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wala yahtadun. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa wao fuateni yale yaliyokuja kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yale aliyoteremsha Allah tabaraka wa Ta'ala, qalu, wale mushrikini walikuwa wakisema bali sisi tutafuata yale tuliyoyakuta kwa wazee wetu. Ma alfaina alayhi abaana, tutafata yale ambayo tuliyoyakuta kwa wazee wetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawarudi hawa wazee wao wanapokuwa wako katika batil bado watawafuata. Ikiwa wazee wao hawakufahamu kitu, hawakupata hidaya, hawakuwa katika uongofu, bado watawafuata katika batil. Kwa hivyo uasabia na kushikamana na yale tuliyoyakuta kwa wazee wetu katika mambo ya batil, Muislamu hafai kufanya kitu kama hicho. Haki iko wazi na batil iko wazi. Fataassub lima alayhi al-aba'u wal-ajdad yu'addu sababan min al-asbab allati tuharrifu al-muslim an al-aqidati as-sahiha. Al-amr ath-thalith, sababu ya tatu inayopelekea Muislamu kutoka kwenye aqida sahihi ni at-taqlidu al-a'ma. At-taqlidu al-a'ma ni kufuata kiupofu. Yani wewe unafuata tu, hutaki kujua sawa ni hii, batil ni hii. Muhimu walimu zako wamekufunza namna hiyo, mashekhe zako wamekufunza namna hiyo, hutaki kufanya tahari, hutaki kuangalia la sawa ni lipi na la batil ni lipi, wewe unafuata kiupofu. At-taqlidu al-a'ma biakhdhi aqwali an-nas fi al-aqida min ghairi ma'rifati daliliha au mada sihatiha. Hutaki kujua dalili. Mtu anakuambia jambo hili lipo katika dini, jambo hili ni sawa, jambo hili si sawa, wewe hutaki tathabut katika dini. Na tathabut ayu ikhwan ni dharura katika kila masala. Nakumbuka kisa ambacho kilitukia wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Siku moja Umar anajiliwa na Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, wal hadith mukharrajun fi sahihain. Abu Musa al-Ash'ari alikuja kwa Umar kwa haja, akambishia mlango wake, lakini hakufunguliwa. Umar alikuwa busy, alikuwa mashghul na mambo yake ya kinyumbani. Yule bwana alivyobisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu hakufunguliwa mlango, ikabidi aondoke. Mara Umar akaenda akamfungulia. Alipofungua mlango akamkuta yule bwana anaondoka, ambaye ni Abu Musa al-Ash'ari. Akamwambia, ma mana'ak, ni kitu gani kilichokuzuia wewe kuendelea kubisha? Abu Musa al-Ash'ari akamwambia Umar, ista'dhantu falam yu'dhan li, ista'dhantu thalathan falam yu'dhan li faraja'at, wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul idha ista'dhana ahadukum thalathan fa in lam yu'dhan lahu falyarji'. Mtume alayhi salatu wasalam anasema atakapomgongea mmoja wenu mlango mwenzake mara tatu, akifunguliwa fabiha wa ni'mat, lakini hakufunguliwa mlango na arudi zake. Sasa Abu Musa al-Ash'ari anamwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma kuwa mimi nimeibisha mara tatu lakini sikufunguliwa. Tena katika kuchunga adabu hakumwambia nimekubishia mara tatu hukunifungulia. Lugha ya Kiarabu ni fasiha. Alimwambia ista'dhantu thalathan falam yu'dhan li, nimebisha mara tatu lakini sikufunguliwa mlango, sikupewa idhni ya kuingia, faraja'tu, nikarudi. Na mimi nimemsikia Mtume alayhi salatu wasalam akisema anapotaka idhni mmoja wenu mara tatu kisha hakufunguliwa arudi zake, nikarudi. Sasa Umar haya yakawa ni mageni kwake, Hakuwahi kusikia kwa Mtume alayhi salatu wasalam kafunza mafunzo haya kwa idha sta'adhana ahadukum thalathan fa in udhina lahu wa illa falyarji'. Hadithi hii wakati huo ilikuwa Umar haijamfikia, yakawa masala yale ni masala mageni kwake na ni mambo ya kikawaida. Lakini alimwambia nini? Wallahi latuqimanna alayhi bayina, wallahi siwezi kukubali mpaka unisimamishie dalili ya usahihi wa haya unaoyasema na kuyadai. Nataka dalili ya hilo. Madha yufidu lana Umar? Madha yufidu lana Umar atathabutu fi almas'ala? Ikiwa ni katika mambo ya kikawaida Muislamu ahitajika kutathabat, kuhakikisha usahihi wa lile jambo. Kaifu katika jambo ambalo ni msingi katika misingi ya Uislamu, jambo la aqida, ni lazima kila unachoambiwa ndugu yangu Muislamu, hasatan katika mlango wa usul, uhakikishe usahihi wake. Je, kuna dalili ya hili? Na kama dalili iko, je, dalili yenyewe ni sahihi? Umar anamwambia Abu Musa, wallahi latuqimanna alayhi bayina. Ikabidi Abu Musa al-Ash'ari aondoke aende akatafute yule atakayetoa ushahidi wa hili. Akaenda katika majlis min majalis al-Ansar, akawahadithia yaliyotokea baina yake na Umar, kisha akawaambia, aminkum ahadun sami'ahu min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, je, kuna yeyote katika nyie majlis min majalis al-Ansar aliyesikia haya kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam? Basi kukawa katika majlis kuna Ubay ibn Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia, ya Aba Musa, wallahi la yaqumu ma'aka illa asgharu alqawm, hatosimama na wewe ila mdogo katika watu. Haya ni masala madogo, vipi Umar hayajui? Haya ni masala ambayo kwamba anayajua mkubwa na mdogo, lakini si ajabu katika dini. Mtu aweza kuwa ni msomi, lakini masala madogo wanaoyajua wadogo katika ahlul ilm, yeye yule msomi akawa hayajamfikia masala yale. La gharabata fi hadha. Na mfano mzuri ni hichi kisa kilichojiri baina Umar na hawa masahaba wenzake. Ubay anamwambia Abu Musa, wallahi la yaqumu ma'aka illa asgharu alqaum, hatosimama pamoja na wewe ila mdogo katika watu. Fakuntu asghara alqaumi, msimuliaji wa hadithi ambaye ni Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anasema, nikawa mie ndiye mdogo wa watu, nikasimama na Abu Musa al-Ash'ari tukaenda mpaka kwa Umar kuyathibitisha kuwa ni kweli Mtume kayasema yale. Faqumtu ma'ah faqultu li Umar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala dhalika, Mtume kweli kalisema hilo. Kwa hivyo Muislamu, ayu al-ikhwan, ni dharura kwake yeye katika kila masala min al-masail ad-diniya an yatathabbata fiha. Umar radhiyallahu ta'ala anhu kumwambia Abu Musa sio mjaradi wa kumtuhumu, lakini anataka kutathabat katika masala. Aqala dhalika an-nabiy alayhi salatu wassalam am hadha al-hukm minka ya Aba Musa, hii ni hukumu ya Rasulullah ama ni hukumu yatoka kwako wewe mfukoni mwako? Kefu katika mambo ya aqida. Leo kuna Waislamu wanafuata kufuata kiupofu walioyakuta kwa mashehe zao na walimu zao, na wengi katika ahlul bid'a wametukia katika bid'a ayu ikhwan kwa mlango huu wa kufuata. Watu wengi wanaofanya bid'a wametukia katika bid'a zao, si kwa sababu ya kuzisoma zile bid'a, si kwa sababu ya kusoma na kujua hii ni bid'a na hii ni sunna, lakini ni kwa kufuata nyayo za mashehe zao, nyayo za walimu zao, wakayapokea yale huku macho yao wameyafunga, hawataki kujua usahihi ni upi na usiokuwa usahihi ni upi. At-taqlidu al-a'ma biakhdhi aqwali an-nas fi al-aqida min ghairi ma'rifati daliliha au mada sihhatiha. Wa hadha huwa al-waqi' likathirin min al-firaq والجماعات والأحزاب الضالة الباطلة المنحرفة عن منهج أهل السنة والجماعة من أشاعرة وخوارج وغير ذلك من الأحزاب الضالة المنحرفة.
Min hayth annahum yuqalliduna man qablahum min a'immati ad-dalal fadallu wanharafu an al-aqidati as-sahiha. Al-amr ar-rabi', sababu ya nne ayu al-ikhwan, katika jumla za sababu za kumpotosha Muislamu katika mlango wa aqida ni al-ghuluw fi al-awliya'i was-salihin. Al-ghuluw fi al-awliya'i was-salihin, kuwa na ghuluw kwa mawali wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na ghuluw kwa waja wema. Twawadhania kwa hawa ni waja wema mbele Allah tabaraka wa Ta'ala, lakini wengine wanavuka mipaka, wanawanyanyua waja wema wale kuliko daraja zao, na wengine wakawafanya ni wasait baina Allahi wa khalqihi fi qada'i alhawaij wa ijabati ad-da'awat hatta yaula al-amr ila ibadatihim min duni Allahi azza wa jalla. Wengine wamewapandisha daraja wale awliya Allah, waja wema au masharifu alladhina yantasibuna ila ali baiti rasulillahi alayhi salatu wassalam, wakawapandisha daraja zaidi ya daraja zao, wakawafanya wao ndio wasait wakati na kati baina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na waja wake. Yani kuna watu wamewafanya auliyaullah ndio ngazi ya kufika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hawawezi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake mazuri zaidi na sifa zake za juu zaidi, lakini wanatawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia wale waja wema waliofariki na waliotangulia ila jiwari rabbihim, fayattakhidhunahum wasait baina Allahi wa khalqihi, mpaka likapelekea jambo kuwaabudu pasi na Allah tabaraka wa taala. Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Haula kanu rijalan salihin min qaumi Nuhin alayhi salam. Hawa walikuwa ni waja wema, hawa waliotajwa katika hii aya, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Hawa mabwana walikuwa ni waja wema katika kaumu Nuhin alayhi salam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wale mabwenyenye, ruasa al-kufur, ruasa ash-shirk, wale wakubwa kabisa katika washirikina, walikiwaambia wale wanyonge wao, la tadharunna alihatakum, hii miungu yenu msiiache, wala tadharunna, wala msiache hii miungu mingine, waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Hawa walikuwa ni waja wema. Vipi walishirikishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Vipi waliabudiwa pasina Allah tabaraka wa Ta'ala? Ni kuwa walipofariki watu hawa, auha shaitanu ila qaumihim an insibu ila majalisihim ansaban, almajalis allati kanu yajlisun, ansibu lahum ansaban wasammuha biasmaihim fafa'alu falam tu'bad min duni Allah tabaraka wa ta'ala. Walipofariki waja hawa wema min qaumi Nuhin alayhi salam, sheitani aliwashawishi watu wao. Na tashwishi ya shetani ilikuwa namna gani? Hebu simamisheni, tengenezeni katika majalisi waliokuwa wakiishi watu hawa, wakiketi hawa waja wema, tengenezeni masanamu, kisha yale masanamu muyapatie majina yao. Wakafanya hivyo, lakini kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, mwanzo wa jambo masanamu yale hayakuabudiwa pasi na Allah tabaraka wa taala. Lakini generation ile ilipomalizika na kuja generation nyingine, falamma halaka dhalika alqaum wa nusikha alilm wa sara an-nasu la yahtamun bilaqida wa tafasha aljahlu fi alqaum ubidat min duni Allah azza wa jalla. Jahali ilipoenea kwa Uislamu, jahali ilipotanda, watu wakawa hawana hamu ya kutaka kuisoma aqida sahihi na chenye kukhalifu aqida sahihi, ilmu ikawa sasa watu hawana inaya nayo tena, masanamu yale yakaabudiwa pasi na Allah tabaraka wa taala. Wakasema watu wale, haya masanamu hayakuwa Ila watu hawa walikuwa ni waja wema, basi wa mwisho wakayaabudu pasi na Allah tabaraka wa taala, faabaduha min duni llahi azza wa jalla. Wa hakadha bada ash-shirku billah, hivi ndivyo shirki ayuha al-ikhwan ilianza. Asbab al-khamis, katika jumla ya sababu ambazo zinamtoa Muislamu katika aqida sahihi ni khuluwul bait min at-tawjih as-salim, nyumba zetu kukosa mielekezo, nyumba zetu, nyumba za Kiislamu kukosa guiding and counseling, at-tawjih wal-irshad. Na Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia kullu mauludin yuladu ala al-fitra faabawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi kamathali albahimati tuntiju albahima hal tara fiha jadaa, hal tara fiha jadaa. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia kila anayezaliwa anazaliwa katika fitra ya Kiislamu, kila anayezaliwa anazaliwa ni Muislamu, lakini sasa wazazi wake namna watakavyomlea. Sasa ikiwa nyumba haina dini, nyumba haioni umuhimu wa elimu ya sheria, nyumba haioni umuhimu wa kuwafunza watoto akida sahihi na kuijua akida potofu ni ipi kuiepuka, watarajia nyumba hiyo itakuwa ni nyumba namna gani? Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia wale wazazi imani wao ndio watakaomfanya yule mtoto awe Myahudi au Mnasara au Mmajusi. Mtume akapiga mfano alayhi salatu wasalam, kamathali albahima tuntiju albahima, ni kama mfano wa mnyama anailiwa amezaa mnyama, sampuli yake mfano wake, filhali amekamilika, amesalimika na aibu na kasoro. Mtume akatuambia hal tara fiha jadaa, mnyama yule kweli utamkuta amekatika pua au amekatika mdomo au sikio au pembe yake imevunjika? La, yale yamekuja baadaye. Lakini ikiwa amezaliwa filhali amesalimika na aibu na kasoro, sasa imma ni tasarufu yake yeye mwenyewe mbaya au ni tasarufu ya yule anayemchunga mnyama yule. Kwa hivyo namna ni hiyo hiyo, vile utakavyomlea mtoto wako ndivyo atakavyokulia. Na Mtume alayhi salatu wasalam anatukumbusha ayu alikhwan juu ya masulia ya wazazi kwa watoto wao. Mtume alayhi salatu wasalam fi hadithin kharajahu shaykhan fi sahihayhima qal kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi فالإمام راع وهو مسؤول عن رعيته، والرجل في أهله راع وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة في بيت زوجها راعية وهي مسؤولة عن رعيتها، والخادم في مال سيده راع وهو مسؤول عن رعيته. قال الراوي: فسمعت هؤلاء من رسول الله عليه الصلاة والسلام، وأحسب أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: وإن الرجل في مال والده راع وهو مسؤول عن رعيته، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia kila mmoja katika nyinyi ana jukumu. Baba ana jukumu kwa mtoto, mwalimu ana jukumu kwa mwanafunzi, hakim ana majukumu kwa raia. Kila mmoja ambaye ametawalishwa afahamu kuwa ana masulia, masulia yake yako kwenye shingo yake. Sayusalu anha yawm alqiyama yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Mtume akapiga mifano akatuambia kiongozi ni masul juu ya raia wake na atakwenda kuulizwa kuhusu vichunga vyake. Kadhalika mtu mume nyumbani kwake ni rai, ni mlezi, na atakwenda kuulizwa juu ya ulezi wake. Wale ambao wako chini yake amewalea vizuri ama amewapoteza. Inna Allaha sailu kulli ra'in amma istar'a hafidha am dayya, hafidha am dayya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza kila mchungaji kuhusu kichunga chake, mtoto wake.
Je, amemuhifadhi ama amempotosha na kumpoteza? Mwanamke vile vile ni mlezi, ni mchungaji kwa nyumba ya mumewe, na atakwenda kuulizwa juu ya uchungaji wake. Kadhalika mtumwa kwa mali ya sayyidi wake ni mchungaji na atakwenda kuulizwa. Kadhalika mtoto ni mchungaji kwa mali ya babake na atakwenda kuulizwa. Kisha Mtume akayafunga maneno yake kwa namna alivyoyaanza maneno yake, wa hadha ma yuqalu bil audi ala ma bada, faqala alayhi salatu wassalam, fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يراك محمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه فضلا من لدنه عميما، نادى العباد نداء حق آمرا، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إخوة الإيمان, katika athari mbaya za aqida potofu ni kutokubaliwa kwa amali. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Muislamu anapokuwa haichungi akida yake, hatimaye akatukia katika kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, afahamu kuwa huyo matendo yake yote ni yenye kupomoka na kuanguka, la takunu maqbulatan inda Allah tabaraka wa taala. Katika athari mbaya ya ikhwan za aqida potofu ni hirmanu aljanna, ni hirmanu aljanna wal khulud fi an-nar, ni kuharamishiwa pepo na kukaa milele katika moto, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha pepo kwa wanaomshirikisha yeye. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wama lidh-dhalimin min ansar. Ili ndugu zangu katika iman, tuepukane kutokamana na hili janga, hadhihi albaliyatu alazima, la budda min alinayati bilaqidati as-sahiha taalluman wa ta'liman. Kila mmoja achukue jukumu. Ikiwa wewe si msomi, chukua jukumu la kujifunza aqida sahihi. Na wewe msomi, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku ilmu na fahamu na basira, fahamu kuwa una jukumu la kuifikisha na kuisomesha aqida sahihi. Hatta natakhallasa min hadhihi albaliyati alazima, la budda min alihtimam bilaqidati walinayati biha ayyama ihtimam wa ayyama inaya. Wa khayru mithalin lihadha ayuha alikhwan Rasulullah alayhi salatu wassalam. Mfano mzuri ni Mtume alayhi salatu wassalam. Siku moja Mtume fi hadithin kharajahu al-Imam at-Tirmidhi fi sahih al-Jami' min hadith Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, قال رضي الله تعالى عنهما: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال لي: يا غلام، إني أعلمك كلمات ينفعك الله بهن، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuza katika moyo wa huyu sahaba kijana mdogo aqida sahihi. Hakadha yanbaghi an yakuna al-aba, hivi ndivyo inavyotakikana wawe wazazi tujaha abnaihim. Mtume alayhi salatu wasalam ampandisha Abdullah bin Abbas kwenye kipando chake, huku akimwambia ya ghulam, mimi nitakufunza mambo ambayo yatakunufaisha wewe fi dunya wal ukhra. Mtume akamwambia nini? Ihfadhillah yahfadhk, muhifadhi Allah tabaraka wa taala, yahfadhka, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Hifadhi maamrisho yake, hifadhi makatazo yake, hifadhi hukuku zake, hifadhi mipaka yake. Utakapofanya hivyo Allah tabaraka wa taala atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Allah tabaraka wa taala utampata mbele yako. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja na wewe. Sikio lako litakuwa ni lake, mkono wako utakuwa ni wake, kila kitu chako kitakuwa ni chake. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ihfadhillah yahfadhk, ihfadhillah tajidhu tujahak, idha sa'alta fas'alillah. Hadhihi hiya al-aqidatu as-sahiha. Mtume alayhi salatu wasalam anaikuza akida hii sahihi. Leo tunaona hakuna umuhimu wa kuifunza, hakuna umuhimu wa kuizungumzia, na wengine wakwambia akida sisi twaijua, wewe utatuambia nini? Muislamu afika daraja kusema maneno haya, wallahu almusta'an. Mtume alayhi salatu wasalam anamwambia Abdullah bin Abbas, idha sa'alta fas'alillah, wa kuomba ni Allah tabaraka wa taala, si shekhe wala fulani wala allan, wa kuomba ni Allah tabaraka wa taala. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mtake Allah tabaraka wa taala msaada. Na ufahamu kuwa umma wote lau watakusanyika wakunufaisha wewe na kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakuandikia, huwezi kunufaika nacho, na kinyume yake watakapokusanyika umma wote, majini wao na binadamu wao, juu ya kukudhuru wewe na chochote ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala hajakuandikia, hawawezi kukudhuru, kwa sababu rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf, kila kitu kishaandikwa fil lawhil mahfuz. Na hii ndio aqida ya Muislamu, anna ma asabahu lam yakun liyukhti'a wa anna ma akhta'ahu lam yakun liyusiba, kilichompata hakikuwa ni chenye kumkosa yeye na kilichomkosa yeye hakikuwa ni chenye kumpata yeye. Haya ni makadirio ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, ili tuweze kuepuka balaa hii, baliyatun adhima, ni lazima tuwe na inaya na aqida, kuisoma na kuisomesha, kujua aqida sahihi na kujua yale makundi potofu yaliyopotea katika mlango huu wa aqida sahihi, ili tuweze kuchukua tahadhari kutokamana na milango hiyo, kuchukua tahadhari kutokamana na mifumo hiyo. Araftu sharra la lisharri lakin litawaqihi wa man lam ya'rif sharra minan nasi yaqa fihi. نسأل الله تبارك وتعالى أن يردنا إليه ردا جميلا. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وكرما وامتنانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك.
وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.